Leo katika darasa hii tutaingia kuelezana faidatun baadhi surati alquraniya, faida zinazopatikana baadhi ya sura na baadhi ya aya ambazo zipo kwenye Qur'an. Lakini kabla hapo tutasoma kwamba faidatun sab'a ayati munjiyat, faida ambazo zinapatikana katika aya hizi saba zenye kuokoa. Aya hizi saba, ndugu yangu Muislamu, ukizisoma basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo hayo inasema an amiril mu'minina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, hadithi imetoka kwa amiril mu'minina Sayyidina Ali ibn Abi Talib anasema man jala hadhihi alayati sab'a wirdan, mtu atakayezifanya hizi aya saba kama ni uradi wake wa kila siku, sabahan, wakati wa asubuhi ukizisoma, wa masaa, na ukizisoma wakati wa mchana, basi amina min afati zamani wa taralik alhadathani, utapata amani kutokana na wale wezi na majambazi na wakata njia na watu wabaya, ukidumu kuzisoma hizi aya saba kila siku wakati wa asubuhi mara saba saba. Lakini pia watajallaba bijalbi hifdhillah, na utapata ulinzi mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na utapata kinga kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia min kaidil aadai, Allah atakukinga na vitimbi vya maadui. Wadakhala fi saradiqi, na Allah atakuingiza katika jannatul firdaus al-a'la. Aya zenyewe ni hizi, ukidumu nazo ndugu wa Muislam, basi utaepukana na vitu hivyo. Aya ya kwanza anasema kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili ipo katika suratu Yunus aya nambari 107. Anasema wa in yamsaska Allahu bidhurri fala kashifa lahu illa huwa. Hii ni katika suratu Yunus aya nambari 107. Aya ya tatu, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitabin mubin. Aya ya tatu ipo katika suratu Hud aya nambari 6. Suratu Hud aya nambari 6. Kwa suratu Yunus aya nambari 107 na suratu Hud aya nambari 6. Na aya 4 Allah anasema inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa akhidhu biha akhidhu bina. Ipo katika aya nambari 56 katika suratu Hud. Suratu Hud aya nambari 56. Na aya 5 Allah anasema wa ka'ayyin min dabatin illa tahmilu rizqaha. Ipo katika suratu Ankabut aya nambari 60. Suratu Ankabut aya nambari 60. Na aya 6 ma yaftahu Allahu linnasi min rahmati fala mumsiku laha wama yumsiku fala mursil lahu. Hii ipo katika suratu Fatir aya ya pili. Suratu Fatir aya ya pili. Na aya ya 7 ya mwisho, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Hii ipo katika suratu Zumar aya nambari 38. Kwa hiyo hizi aya saba ukidumu nazo, suratu Yunus aya nambari 107, suratu Hudi aya nambari 6, suratu Hudi yoyo aya nambari 56, suratu Ankabuti aya nambari 60 na suratu Fatir aya namba 2 na suratu Zumari aya namba 38. Ukidumu nazo hizi aya saba, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi na kila mabalaa katika ulimwengu, atakuhifadhi na kila majambazi, wizi, mahasidi wote. Allah atakuhifadhi utakapokuwa unadumu kusoma aya hizi saba kila siku wakati wa asubuhi na kila siku wakati wa mchana, uzisome mara saba saba katika sura hizo nilizokutajia. Tumwombe Allah atujalie khairi inshallah. Tukutane tena katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.